Mwenzetu amepata ajali, alitoka hapa Arusha akaenda Namanga kufanya kazi, lakini katika zile pilikapilika za kule Namanga akapata ajali ya toyo, kwa hiyo ameumia sana kichwani.
Naam, siku ya Jumamosi tarehe 13 Disemba mwaka 2025, mdudu wa R Chuga anayeitwa Jackson Paul Michael alimaarufu kama Nyoxali, wengine hupenda kumuita Liwalo, alipata ajali akiwa anatokea Namanga katika eneo la Donyosambu. Ajali hiyo ambayo ilihusisha Toyo kugongana na mtu ambaye alikuwa anavuka barabara na yule mtu kufariki papo kwa hapo, lakini Nyoxali pamoja na Toyo aliyekuwa anamuendesha walipata majeraha makubwa katika eneo la kichwa ambayo alipelekea dereva Toyo mpaka sasa kuwepo katika chumba cha ICU, lakini Nyoxali naye pia alipasuka sehemu ya mbele kichwani na mpaka sasa yupo katika hospitali ya Seliani Ngaramtoni, na unaowatazama ni wenzake ambao wako katika kundi la wadudu na wako hapa kuelezea tukio lilivyokuwa, lakini pia kwa we mdau ambaye ungeweza kuwachangia chochote ili kuweza kufanikisha matibabu ya Jackson Paul Michael alimaarufu kama Nyoxali ili aweze kurudi katika hali yake. Na wanasema kuwa vipimo vikubwa ambavyo vinahitajika ni CT scan pamoja na matibabu mengine mengi ambayo gharama pia imekuwa ni kubwa. Sasa nikupe nafasi wasikilize wadudu wakiwa wanaelezea tukio hilo, lakini pia wakuelekeze njia sahihi kama unaweza kuwachangia chochote ili waweze kufanikisha matibabu ya mwenzao. Jina langu mimi naitwa Deco B, hii ni Kiswahili TV.
Kuna mwenzetu amepata ajali, alitoka hapa Arusha akaenda Namanga kufanya kazi, lakini katika zile pilikapilika za kule Namanga akapata ajali ya toyo, kwa hiyo ameumia sana kichwani, maeneo ya kichwani ameumia sana. Sasa hapa tunaomba tu tuongee na ndugu jamaa na marafiki, kwa sababu tayari hili ni tatizo limeshatokea, hatuna namna. Sasa tulikuwa tunaomba kama kuna mwenye chochote kitu ambaye anaweza akachangia tu kitu chochote kwa pale hospitali ili aendelee kupata matibabu, na tumwombee pia Mungu amsaidie ili awe sawa. Ndo hicho tu ambacho nilikuwa naomba kutoka kwenu wadau, ndugu jamaa na marafiki ambao mna sapoti. Kwa hiyo tunahitaji pia sapoti yenu kwa hapo, kwa sababu tayari limeshatokea kama hili. Kama limetokea kama hili, tunaomba tu kwa yule mtu ambaye ana utu, ambaye anajua kwamba matatizo yanamkumba kila mmoja na matatizo yanamkumba kila binadamu. Kwa hiyo ile sapoti yako na Mungu atakusaidia, na wewe mwenyewe Mungu atakupa kile utakachotoa, Mungu atakujalia kwa chochote ambacho utakachokuwa umetoa.
Tukio lilikuwaje Pasta mpaka mwenzenu akapata ajali?
Tukio lilikuwa hivi, unajua kwa hiki kipindi ambacho shosho zimetulia na nini, kwa hiyo kila mmoja huwa anaenda kufanya doria zake. Sasa ile katika kwenda kule hivi Namanga ameenda kufanya doria zake na nini. Sasa ndio hivyo, huwezi jua kwamba yani huwezi ukaamka tu ukasema leo naweza nikapata shida eti nikatulia ndani. Hapana, ni kwamba tatizo linakujaga tu pap, yani ile pap tatizo. Kwa hiyo yani ameenda kule anaendelea kufanya kazi zake moja mbili tatu, ndio hivyo katika ile kupanda bodaboda ndio hivyo akapata ajali. Lakini hatuwezi kusema kwamba tunaweza tukalaumu, maana matatizo hayapigi hodi. Kwa hiyo tatizo linaweza likaja tu muda wote. Kwa hiyo mtu ambaye anajua kabisa kwamba tatizo linakuja mtu muda wote hawezi kufikiria vibaya kwa hilo lililotokea. Kwa hiyo mwenye sapoti yake tunamuomba sapoti ili tuokoe uhai wa huyu chali yetu ambaye ni Liwalo au Nyoxalimba.
Katika ajali hiyo alipata majeraha sehemu gani?
Katika ajali hiyo alipata majeraha, lakini sana sana ni kichwani. Amepata majeraha kichwani, amepasuka hapa mbele hapa, amepasuka kinyama, yani amepasuka haswa, umeona. Kwa hiyo tumefanya jitihada nini, kila siku vipimo vinaendelea, lakini mpaka sasa hivi ni kwamba imekuwa tena ni taharuki, kwa sababu ilitokea kwamba anaanza tena kutokwa na damu puani, umeona. Kwa hiyo ile anatokwa na damu puani kwamba inatakiwa tena apigwe CT scan, apigwe CT scan, angaliwe sasa kwamba hii kichwa imekaaje mpaka sasa hivi, kwamba sisi tumefanya jitihada mpaka sasa hivi kweli ilipofikia tukaona tuje mbele yenu sasa na sisi ili tuombe kwamba jamani, mwenye ile support kwamba maana tayari ishatokea, mwenye ile support ambao anaweza akasapoti na nini, Mungu ampe nguvu na uwezo wa kusapoti ili uchali akae tu rada, akae rada, yani hicho tu, maana kila mmoja hapa hivi ni kwamba da, imekuwa ni kabaya sana, imekuwa ni kabaya sana. Na dereva unavyoona, yani dereva yani yuko ICU mpaka sasa hivi tunavyoongelea, yani yuko ICU na sasa hivi wana kama siku 4 ni kwamba yuko tu ICU, haongei. Na huyu chali yenyewe haongei kitu chochote mpaka sasa hivi, yani hata macho hafungui, umeona. Kwa hiyo support yenu jamani, wadau, ndugu jamaa na marafiki, ili kama kuna uwezekano arudishwe tena kwenye CT scan, apigwe CT scan tena, angaliwe kwamba shida ni nini, ili matibabu mengine yaendelee.
Kwa majina anaitwa Vitalis Oscar, watu wananiita kama Don Classic, ni meneja wa chapa na maudhui wa Wadudu Official. Kijana wangu au msanii mwenzetu alipata ajali, Jackson Paul au Nyoksali alipata ajali tarehe 13 saa 12 jioni, nikapigiwa simu saa 4 usiku, nikaenda Seliani pale. Tumepambana sababu nimefika saa 6 usiku, tulikuwa na Pastor Gorali, yani alikuwa hajafanywa dressing yoyote. Kwa hiyo tumepambana, watu walikuwa majeruhi pale, nikapambana, tumepambana sana, yani akafanyiwa x-ray, akafanyiwa baadhi ya vipimo. Tukashukuru Mungu, madaktari walionyesha ushirikiano pia, lakini mpaka tumeona tumekuja mbele yenu ni baada ya jana kwenda hospitali tena jana jioni kukuta hali yake tena, jua hali inazidi kubadilika. Tumefika hospitali, anasema anasikia maumivu sana ya kichwani, sababu ameumia sana kichwani, na kichwani ameumia, hajaumia sehemu nyingine sana, lakini kichwani kaumia sana na anatokwa na damu puani. Kwa hiyo madaktari walichoshauri ni kwamba inatakiwa, sababu ashafanyiwa vipimo vingine na x-ray nyingine ashafanyiwa, lakini wanachosema kwamba wanahitaji wamfanyie CT scan ya kichwa ili wajue tatizo ni nini, kama kuna upasuaji au nini. Kwa hiyo tumekuja mbele yenu, tushapambana sana. Unajua mpaka tumekuja mbele yenu ni kwamba tumepambana sana, ni kwamba tumeshapambana mpaka tumeona sasa, sababu si ni vijana watafutaji. Sawa, tumekuja mbele yenu kusema kuwaomba Watanzania, sababu tunajua Watanzania wanatupenda, wanasupport kwenye kazi zetu tunazofanya kila siku, na Watanzania ni watu ambao wana moyo wa kusaidiana. Kwa hiyo tumekuja mbele zenu kuwaomba kwa chochote ambacho mtu alichonacho, yaani iwe 1000 iwe 2000 itatusaidia sisi kwa ajili ya kufanikisha vipimo na matibabu, hata kama kuna upasuaji pia, sababu haongei. Kwa hiyo tunatamani hata mwenye chochote atusaidie kuchangisha ili tuweze kumfanyia CT scan na matibabu mengine, kama ni upasuaji tutajua, lakini itakupokuwa. Kwa hiyo kwa namba unazoziona hapo hivi chini unaweza ukachangia chochote ulichonacho, na Mungu azidi kubariki Watanzania. Tunasema tunaomba sana ushirikiano wao, sababu sasa hivi hapa tulipo tunapambania uhai wake, na Mungu tunazidi kumwombea Mungu, na pia tunaomba Watanzania waendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema, sababu hali yake kweli sio nzuri mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sisi hatuna lingine la kusema, kama mimi sina la kusema zaidi ya kuomba Watanzania waendelee kutushika mkono kwa chochote walichonacho.